Shalom, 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 watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu. Nipende kukualika wakati kama huu ulompendeza Mungu machoni petu. Mungu amekupatia neema, Mungu amenipatia neema. Mungu anahitaji uamke sasa. Mungu anahitaji usikilize neno lake kwa sekunde chache. Mungu anakusudi na wewe kwa wakati huu. Mungu anataka zungumze na wewe. Mungu anasema amelisikia neno lako ambalo kila siku linanena ndani ya moyo wako. Mungu anasema ya kwamba amesikia jambo ambalo linakusumbua katika maisha yako. Unapolala moyo unanena, unapolala moyo unaongea, unapolala moyo unanung'unika, unapolala moyo unasema, moyo unaita, moyo haulali, moyo umekuwa ukizungumza usiku, moyo unakuwa unazungumza na wewe, moyo umekufanya unashindwa kuishi kwa amani, moyo unadai vitu fulani, moyo unahitaji vitu. Leo Mungu amesema na mimi juu ya habari ya moyo. Mungu anataka aseme na wewe juu ya habari ya moyo. Mungu anataka aseme na wewe juu ya uhitaji wa moyo wako. Moyo wako unahitaji nini? Je, moyo wako katika yote yanayonena, je, ni matamanio? Je, ni vitu ambavyo vinampendeza Mungu? Je, ni kusudi la Mungu? Je, ni mapenzi ya Mungu? Mungu anataka aseme na wewe usiku wa leo. Mungu anataka nene na wewe katika unayopitia, katika mateso yako, katika ugonjwa wako, katika tabu zako. Mungu anataka aseme na wewe. Ni wakati mzuri ambapo tunataka tujifunze neno la Mungu. Sikiliza neno la Mungu, maana neno la Mungu ni neno lenye uzima, ni neno lenye afya, linaleta tumaini, linaleta furaha, linaleta faraja, faraja iliyopotea neno la Mungu linairudisha, amani iliyotoweka neno la Mungu linairudisha. Sasa nikuombe, nikualike ndugu yangu, nikualike wewe mpenzi, nikualike wewe kaka, nikualike mtumishi wa Mungu, ukae pamoja na mimi tukajifunze pamoja maneno haya usiku wa leo. Ninataka tuzungumzie habari zinazoelezea maumivu ya moyo. Ninataka niseme na wewe juu ya habari ya moyo wako. Ninataka nikueleze juu ya habari ya moyo wako. Moyo wako unanena usiku, moyo wako unasema usiku. Kuna vitu ambavyo moyo wako umevihifadhi, kuna vitu ambavyo moyo wako unahitaji. Unapohangaika asubuhi, unapokwenda kazini asubuhi, unafanya kazi zako, na usiku unapolala inatakiwa upumzike, lakini baada ya kupumzika, badala ya kupumzika, moyo wako unanena, moyo wako unasema, moyo wako unahuzunika, moyo wako unang'ong'onika, moyo wako unakupa tena maumivu, moyo wako unakupa tena mawazo mengine, unakuweka katika kufikiria, unakuweka katika kufanya mambo ambayo hukustahili kuyafanya usiku, hukustahili kuyafanya wakati huo, ulistahili kulala usiku. Unashindwa kulala usiku kwa sababu ya moyo. Unazungumza moyo, moyo unasema, moyo unataka vitu, moyo umehifadhi vitu. Je, moyo wako umehifadhi vitu ambavyo ni Mungu anavihitaji, ambavyo Mungu ameviweka ndani ya moyo wako? Je, moyo wako unatamani vitu kutoka kwa Mungu? Je, katika moyo huo unaonena, je, unanena habari za ufalme wa Mungu? Je, unanena juu ya habari za ufalme wa Mungu, au unanena tabu, au unanena shida, au unanena mahusiano, au unanena kafara, au unanena vitu ambavyo havimpendezi Mungu, ni machukizo mbele za Mungu? Lakini Mungu leo anataka aseme na wewe, anataka aseme na wewe, anataka azungumze na wewe, anataka aseme na wewe, anahitaji akuvushe mahali hapo. Mungu akasema na Musa, akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nami nitashuka nitawaokoa kutoka kwenye utumwa wa Farao. Ndivyo leo Mungu atashuka ndani ya moyo wako kukuokoa kutoka katika utumwa huo wa fikra za moyo wako. Moyo wako unawaza uzinzi, moyo wako unawaza mabaya, unawaza matamanio machafu, unawaza kumkosea Mungu, ila leo Mungu anashuka kukutoa katika utumwa huo, kukuondoa katika utumwa wa moyo, kukutoa katika fikra za moyo, kukutoa katika fikra chafu za moyo. Mungu anakwenda kukusaidia kwa wewe unayeamini. Hebu kaa sasa, hebu kaa sasa, hebu sadiki habari hizi ya kwamba Bwana ni Mwokozi wa maisha yako, ya kwamba Bwana ni Mungu ambaye ana uwezo.
Nikualike sasa, nikualike wakati kama huu tukajifunze habari hizi zinazozungumzia habari ya moyo, habari ya moyo, habari ya moyo, habari ya moyo, ni habari ya moyo.